Mwezi wa sita alianza na Cadillac Escalade 2, mwezi wa saba akaidondosha Rolls Royce Cullinan SUV ya mwaka 2021. Na leo meneja mwanamuziki Diamond Platnumz Sallam SK kupitia interview aliyofanya na kipindi cha The Switch cha Wasafi FM amefunguka, anasema kwamba umebakia mwezi mmoja tu itatua ndege msanii Diamond, na kinachofanyika kwa sasa ni makubaliano ya mwisho kuweza kuichukua ndege hiyo. Kupitia kwenye hiyo interview Sallam anasema wiki inayofuata wamealikwa kwenda kuikagua na pia tayari zimeshatumwa picha za awali zikionyesha muonekano wa ndani na nje wa ndege hiyo jinsi ambavyo itakuwa kupitia kwa wakala ambaye wananunua ndege hiyo. Na watu wanaweza kusema pia ndege hiyo ya mwaka 2021, lakini kwenye hili anaomba wamsamee, wao watanunua ndege na wanachohakikisha kutimiza lengo la mwanamuziki Diamond kutimiza kuwa na private jet ambayo kwa miaka mingi ameimba kwamba iko siku atanunua ndege. Miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki ndege binafsi kwa Afrika yuko Davido kutoka nchini Nigeria, lakini pia Wizkid naye anamiliki ndege yake binafsi. Na kwa East Africa kwa upande wa kiwanda cha burudani, Diamond atakuwa ni mwanamuziki wa kwanza kumiliki ndege binafsi ya kwake mwenyewe. Na leo Sallam anasema kwamba mbakia mwezi mmoja, picha washatumiwa na kilichobaki ni kwenda kuangalia na kuinunua ndege hiyo, na mbakia mwezi mmoja tu ili kuweza kukamilisha hizo process zote. Na katika baadhi ya posti za Wasafi FM kuhusiana na interview ya Sallam SK, kuna shabiki ambaye alikuja akacomment pale kama anamkibei Sallam kuhusiana na Diamond kununua ndege. Alicomment, hamna hela kununua private jet, msiwadanganye watu. Na Diamond aka reply katika hiyo comment na kusema tutaitwa wapi sie masadala dada.